Ndoto ya mzazi wowote yule duniani ni kuwa na mahusiano mazuri na watoto zake au mtoto wake. Na ndoto ya watoto pia ni kuwa na mawasiliano au mahusiano mazuri na wazazi wao. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz amekuwa na mawasiliano ya karibu sana au mahusiano ya karibu sana na mtoto wake wa kwanza Latifa. Huyu ni kipenzi cha Diamond. Hakuna ambaye anaweza kubisha kwamba Diamond anampenda sana Latifa zaidi ya watoto wake wote ambao yuko nao. Sasa kama dakika chache zilizopita Diamond ameshare video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu itazame kwanza alafu nitakueleza Tiffah anasema maneno gani.
Papa, why aren't you answering? I'm calling you. What's wrong? Any other ideas? Huh? You have ideas? You better answer my call now. Hmm? What's the answer that matters? To call me? Why don't you call people? You have to call people when you don't know. Huh? Why don't you call me? Oh, Baba.
Hapa Tiffah anamuuliza baba yake, anasema baba, kwa nini haupokei simu yangu ninayokupigia? Tatizo lako ni nini? Alafu hapo anampiga sound kidogo hapa, anamwambia kwamba you better call me soon. Yaani kwamba akiwa anamaanisha kwamba na ni vema unipigie simu haraka iwezekanavyo. Na anaendelea kumwambia kwamba kwa nini unipigii? Kwa nini wapigii watu simu? Tatizo lako ni nini? Kuna tatizo lipi ambalo linaendelea? Piga simu haraka iwezekanavyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kweli ni video ambayo imenifurahisha sana. Na nimeona kwamba ni share na familia yangu ya Swahili Nation. Na pia labda inaweza kukufurahisha wewe pia na ikaweka smile katika uso wako katika siku ya leo. Na kwa kweli ninapotazama video kama hii na mimi napata shauku ya kutaka kuwa na mahusiano mazuri na watoto wangu hapo baadaye, Mungu akinijalia. Na natumai na wewe pia haya ni matamanio yako. Lakini pia acha comment yako hapa na ushare mawazo yako kwamba unawazeje na unafikiriaje na unaonaje mahusiano ya Diamond na mtoto wake Tiffah, lakini pia kama ungependa mahusiano yake hayo yaendelee kuwa na watoto wake wengine ambao ni Nillan na hao wengine ambao kutoka kwa Hamisa na kutoka kwa Tanasha. Share opinion yako na let us know what you think. Yeah, Swahili Nation, Swahilitotheworld. Peace out.